Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumeweza kukupa taarifa kuhusiana na kuugua kwa rapper wa Marekani Rick Ross, Rick Ross, bosi wa Maybach Music Group. Tumeweza kukupa taarifa zake za kuugua baada ya kukutwa ndani ya nyumba yake akiwa hajitambui, akachukuliwa haraka sana na kupata nafasi ya kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya mtu wake wa karibu kutoa taarifa kwa wataalamu wa afya na kuchukuliwa kupelekwa katika hospitali. Lakini taarifa ambayo imetoka leo rasmi ni kwamba rapper Rick Ross ameruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kukaa hospitali kwa muda wa siku 4 akipatiwa matibabu. Bosi huyo Maybach Music Group, Ross alifikishwa hospitali mjini Florida siku ya Ijumaa baada ya kupata tatizo la kushindwa kupumua na kupoteza fahamu. Kwa mujibu wa mtandao wa TMZ, rapper huyo ameruhusiwa Jumatatu asubuhi, yani siku ya jana, kurudi nyumbani, lakini bado anaendelea kupata matibabu katika makazi yake. Mtandao huo umeongeza kuwa Ross alihamishwa katika hospitali mbili tofauti kwa ajili ya kupata matibabu kutokana na hali yake iliyokuwa, kumpa nafasi na kwenda hospitali nyingine ambayo haijawekwa wazi kwenda kupatiwa matibabu. So ni good news kwa huyu rapper, shabiki wa wengi kurejea nyumbani, kwa maana sasa hali yake imeendelea kuimarika and talking to now, mshikaji yupo anaendelea vizuri, yupo nyumbani kwake. Lakini wote tunakumbuka jinsi ambavyo wasanii mbalimbali duniani wanaonekana kuwa na moyo wa upendo na kumwombea arejee katika hali yake ya kawaida. Na kwa Tanzania tulimwona Diamond aliweza kumpost kwenye Instagram yake na kumwombea kwamba atarejea katika hali yake ya kawaida soon. Lakini taarifa nyingine ya kufahamu kutokea kwa rapa huyu, kabla ya kuugua kwake kulikuwa kuna party ya birthday ya siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake Machi 17 mwezi huu ambayo ilikuwa imepanga ifanyike. So imeahirishwa bwana, yani imeahirishwa kwa sababu tu ya kuigua, kwa sababu tu ya kuugua huyu baba mzazi wa mtoto huyo Rick Ross. So baadhi ya watu wameanza kujoki na kusema Rick Ross amefanikiwa kukwepa birthday party ya mtoto wake yenye thamani ya dola za Kimarekani 100,000 kwa ajili ya mtoto wake wa kike anaitwa To, alikuwa akitimiza umri wa miaka 16, na eneo la sherehe hiyo lilipangwa kuwa Casa Casuarina ambao tayari ilifanyiwa booking miezi 7 iliyopita kwa ajili ya party hiyo iliyotakiwa kufanyika Machi 17, ila baada ya Ross kuugua ghafla, familia yake imesitisha mipango yote ya party hiyo kwa sasa, ambapo bonge moja la party Ross alipanga kualika mastaa mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea party ya kuzaliwa kwa mtoto wake huyo wa kike, na wasanii ambao wamehusishwa kwamba wangekuwepo ni pamoja na Rich Omekan, Meek Mill pamoja na Ice Hood. Wewe unazungumziaje kuahirishwa kwa party ya mtoto wa Rick Ross Machi 17, na sababu kubwa ikitajwa ni kuugua kwa hizi siku 4, ambapo kwa sasa ameshapewa ruhusa siku ya jana Jumatatu Rick Ross kuweza kurejea nyumbani na kuendelea na matibabu kwa taratibu. So party ya mtoto wake imeahirishwa. Wewe unazungumziaje huu mchongo? Ukinicheki Twitter na Instagram huwa natumia Hamadi Rashid _HD na Facebook natumia Hamadi Rashid HD. Tutapata nafasi ya kushare na kubadilishana mawazo mengi mengi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.